Dzina la Yesu mu mavuto anu.
Unataja jina la Yesu mara ngapi kwenye siku nzima?
Kuti mu usiku wonse ndikangati mumatchula dzina la Yesu?
Jina la Yesu lenye uweza.
Dzina la Yesu ndi dzina likupereka kuthekera.
Jina la Yesu inaleta uponyaji.
Dzina la Yesu limapereka kuchiritsa machiriso.
Tuliangalia haya yote yanaendana na kini chake ni imani.
Koma taona zonsezi, koma fundo yake pati zikumangidwa mnkhani ya chikhulupiriro.
Jina la Yesu ni lenye uweza.
Dzina la Yesu ndi la mphamvu, likuthekera, ndi lothekera.
Wakolosai 3:17.
Buku la Kolosai chapter 3 verse 17. Chilichonse chimene tingachite tizichita mu ulemerero wa Yesu.
Tulifanye kwa jina la Yesu. Unaenda shambani, nenda na jina la Yesu.
Tikamapita kuminda, pitani ndi dzina la Yesu.
Unaenda kwenye bafa, nenda na jina la Yesu.
Tikupita kubafa, pitani ndi dzina la Yesu.
Unaenda kazini, nenda na jina la Yesu.
Tikupita kuzintchito, pitani ndi dzina la Yesu.
Unaenda popote ulipo kwenye mafiga, nenda na jina la Yesu.
Kuna kulikonse kumene mukupita kufika, pitani ndi kufika ndi dzina la Yesu.
Unaenda kazini, nenda na jina la Yesu.
Tikupita kuzintchito, pitani ndi dzina la Yesu.
Aliona wa Mungu.
Haleluya na Mulungu.
Mara ingine wana wa Mungu wanajisahau wao ni wanani.
Nthawi zambiri ana Mulungu timayiwala kuti udindo kuti ife ndife ayani pamaso pa Mulungu.
Unafika kazi,
Ukufika kuntchito
haufanyi hata ombi ya kazi yako.
osapemphera pang'ono kupempherera ntchito yanu.
Unajua au watumikana nao wanakupenda hapo.
Inuyo mukudziwa kuti inu anthu amene mumagwira nawo ntchito mumadziwa bwinobwino kuti amakukonda kapena kaya.
Ofisi ingi hapo hapo, wanakuhitaji hapo.
Ku ofisi imene mukulowako anthu awo amakufuna.
Jina la Yesu.
Koma dzina la Yesu, kuona kulikonse kumene ulipo kakuzintchito pempherani.
Popote ulipo kazini, omba. Neno lolote utatamka, tamka kwa jina la Yesu.
Mawu ena aliwonse amene ufuna kulankhula ndi kunena, nenani chifukwa cha dzina la Yesu, dzina la Khristu Yesu.
Kwa jina la Yesu. Tuliangalia umuhimu wa tamko wiki hii.
Tinayang'ananso kuti mphamvu ya mawu amene timanena kapena zimene timalankhula.
Daniel sura 10 mstari 12. Daniel haraka haraka.
Akuti Daniel chapter 10, Daniel chapter 10 verse yake ya 12, akuti umvetse zinthu ndi kuzichepesa pamaso pa Mulungu wako, pempho lako linamveka ndipo ndabwera kuzayankha mapemphero ako, mapemphero ako.
Aliona wa Mungu. Mungu alishuka kwa Daniel,
Mulungu anasika kwa Danieli
si kwa maombi ya Daniel.
tsiku la kupemphera kapena masiku achopemphera.
Alishuka kwa sababu ya maneno ya Daniel.
Mulungu anasika kumapemphero a Danieli chifukwa cha mawu a Danieli,
Tamko.
mawu amene amalankhula.
Mungu alitamka kwa kuumba muumbaji, kwa kuumba mwanadamu.
Mulungu analankhula pamene amalenga.
Alitamka neno.
Mulungu amalankhula mawu pamene amalenga.
Tukaumba sisi, akafanya sisi. Hivi vyote Mungu alitamka.
Ndipo china chilichonse chimene mukuchiona chikuchizungulira zonsezi anangolankhula kuti nyanja ikhale yakhala, mitengo ikhale zakhala.
Nyota iwe ilikuwa, bali iwe ilikuwa, tamko. Alafu akatia ule uweza ndani yetu sisi, kwa maana tuliumbiwa kwa mfano wake sisi.
Ndekuti anapereka mphamvu imene mwa ife chifukwa ife tinalengedwa mu chifaniziro chake.
Wana wa Mungu, ukijua nafasi yako kwa Mungu,
Ana Mulungu, mukadzidziwa udindo wanu kapena malo anu pamaso pa Mulungu, mudzadziwa, mudzazindikiranso kuti kufunikira kwa mawu.
utajua umuhimu wa tamko. Tukazungumza ya kwamba tamkia baraka
Akuti uzizinenera wekha madalitso, uzinenera moyo wanu madalitso,
maisha yako, tamkia baraka maisha familia yako,
uzinenera zinthu zabwino madalitso m'banja lanu, uzinenera madalitso kwa azibale anu, uzinenera madalitso banja lanu, uzinenera madalitso moyo wanu,
tamkia baraka ndugu zako, tamkia baraka ndoa yako, tamkia baraka maisha yako, tamkia baraka watoto wako.
uzinenera madalitso ana anu.
Epuka maneno ya laana.
Pewani mawu atemberero.
Neno inauweza.
Mawu ali ndi mphamvu.
Ndio kwa maana wengi tunaangamia sisi watoto leo
Ni chifukwa chake ambiri tikutayika, ana ambiri lero,
kwa matamko ya wazazi wetu kwa mabaya juu yetu,
chifukwa cha mawu oyipa amene makolo athu amatinenera, ndipo ife osadziwa zimenezo, ndipo iwonso anayiwala kale zimenezo zimene amalankhula.
na sisi hatujui hivyo, na wao wamesahau kale tamko zao. Sasa kwa leo sasa hivi, damu ya Yesu ifanye kazi,
Ndiye tsopano lero lino ndekuti tsopano mwazi wa Khristu ugwire ntchito, dzina la Khristu ligwire ntchito.
jina la Yesu ifanye kazi.
Tunafungwa vifungo vyenye hatufahamu sisi.
Tikumangidwa mu zinthu zimene ife osazidziwa yayi.
Ndio kwa maana Yesu alifufuka kwa ajili yako.
Ni chifukwa chake Khristu anauka chifukwa cha inu.
Alifufuka kwa ajili yako
Chifukwa chake Khristu anauka kwa akufa chifukwa chanu,
ili akufungue kupitia jina lake lenye uwezo.
kuti akumasule kupyolera m'dzina lake lothekera, dzina la mphamvu.
Haleluya wana wa Mungu.
Haleluya na Mulungu.
Haleluya wana wa Mungu.
Haleluya na Mulungu.
Tusome verse ya mwisho haraka haraka msomaji.
Tiwerenge vesi yomaliza la Luka.
Luka 17:20 21, mbio mbio Luka.
Luka 17 verse 20,
Luka mstari wa 17 mstari wake wa 21 anasema,
Ndio.
verse 21.
21 anasema, 20 inasema, na walipoulizwa na Mafarisayo,
20 21 17. Na walipoulizwa na Mafarisayo,
ufalme wa Mungu utakuja lini?
ufalme wa Mungu utakuja lini?
Alijibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza.
Alijibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji wa kuchunguza.
21, wala hawatasema tazama upo huku na kule au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu, umo ndani yenu.
21. Wala utasema tazama, upo huku na kule. Kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Ale wakuombea na watu wanapona kwa sababu ufalme wake uko ndani yetu.
Akuti tinapatsidwa mphamvu yopempherera ndipo anthu akuchiritsidwa
Kuna utofauti kati ya ufalme wa mbinguni na ufalme wa Mungu. Tutaangalia jioni.
chifukwa Mulungu uli mwa inu.
Kuna tofauti ya ufalme wa Mungu na wa mbinguni.
Akuti
Hii ni ufalme wa Mungu, sio wa mbinguni.
tili ndi mphamvu yopempherera zinthu ndi kuchiritsidwa chifukwa ufumu wa Mulungu uli mwa ife. Ufumu umene si ufumu wa pa dziko lapansi koma ndi ufumu wakumwamba.
Haleluya.
Amen.
Ndio kwa maana sisi tunapewa uwezo wa tamko, neno.
Ni chifukwa chake ife tikupatsidwa mphamvu yonenera zinthu zabwino.
Ndio kwa maana epukeni kutamkieni mambo ya laana.
Choncho pewani kumalankhula zinthu za matemberero zozitemberera nokha.
Na wakati uko na hasira usitamkie mambo mtu fulani.
Ndipo pamene muli ndi mkwiyo kapena makhumudwa osalankhula zinthu zosakhala bwino kwa munthu.
Unaweza kumtamkia mambo mabaya yasiyofaa. Wazazi sasa kwa watoto,
Tikulimbikitsa makolo kwa ana awo.
kuweni makini. Unamtuma chumvi hata sukari, angalia kichwa sasa shangazi yake.
Samalani. Ndipo mwana wapita kwamtuma mchere ndi wabweresa nde wabweresa shuga kwamba kumtukwana, taonani munthu ngati bambo wako.
Wewe hata kundoa yako utakuwa hivi hivi tu.
Iwenso alo banja lako sakhala chomwecho.
Na sijui kama utapata hata mume au utapata mke wewe.
Sindikudziwanso ngati usapezanso mwamuna kapena mkazi.
Epukeni na matamko kama hayo.
Pewani mawu ngati ukumanenera ana anu zimenezo.
Epukeni.
Pewani ndithu.
Tamkieni baraka.
Anenereni zabwino madalitso ana anu.
Tamkieni ndoa yako baraka.
Nenani madalitso m'banja lanu.
Mke wako anafanya kosa, mke wangu kesho utakuwa super par rapport ya leo.
Akazi anu akulakwitsa, koma uzeni akazi anga lero uzapanga zopambana kuposa lero, kuposa mawa.
Kesho utakuwa mzuri sana kuliko leo.
Mawa uzakhala wokongola kuposa lero.
Mume wako anafanya kitu kibaya, mume wako,
Amuna wanu apanga china chosakhala bwino,
bwana yangu, kesho utakuwa mzuri zaidi leo.
amuna anga mawa ndikuona wabwino mupanga kapena mwamuna wanu kapena mwana.
Au ni mlevi, bwana yangu, kesho utakuwa eda.